Habari?
Salama, shikamoo mheshimiwa.
Marahaba, na salamu yako haiwezi kusaidia chochote. Nani msimamizi wa huu mradi?
Ni sisi, lakini kiongozi yupo mule ndani.
Hii inasikitisha sana. Serikali inawekeza fedha, inawekeza rasilimali fedha, alafu mradi unabaki nje. Kiongozi anayesimamia mradi yuko ofisini anakula kiyoyozi. Maana yake mradi upigwe baridi, yeye yumo ndani anakula joto na kiyoyozi.
Kabisa.
Naomba uniitie.
Lakini mheshimiwa, hata mimi niko hapa nje na nahakikisha usalama wa kila kitu.
Kwa hiyo wewe una uwezo wa kujibu maswali yangu. Haya, naomba uniitie kiongozi wako.
Sawa mheshimiwa.
Haraka unapoambia unakimbia.
Sawa mheshimiwa.
Unajua mkuu wa mkoa, miradi mikubwa kama hii lazima tuwe serious sana.
Kweli, afu usitoshe tukiwanyima kazi wanaanza kulaumu. Wao mnapendelea, mnabagua. Ona walichokifanya.
I love you Tunedo. Bye bye. Nakupenda sana mama yako. Baadaye basi niko kazi.
Kiongozi, unaitwa.
Hmm? Na nani? Nani ambaye ana uwezo wa kuniita mimi wakati mimi ndo kiongozi wa hili eneo? Mwambie aje ndani humo tuongee.
Unajua anayekuita ni nani?
Nahisi wewe unasahau kujua mimi ni nani. Kama kuna mgeni anakuja, mwambie kwanza saini kwenye daftari la wageni. Cha kwanza hicho. Kama hataki kusaini na kuja ofisini, mwambieni aondoke.
God have mercy upon us.
Mheshimiwa Waziri yuko nje na anakuja sasa hivi.
Mheshimiwa Waziri.
Tena wako hao. Mkuu wa mkoa sijui nani.
Ni
Mbona umechanganyikiwa namna hiyo? Yuko hapo nje anasubiri. Tena wako wawili. Naomba tuondoke basi, anakuja kwa
ngoja basi, ngoja.
Mungu wangu. Sasa ni hesabu utapiga saa ngapi mtu anapiga kelele? Hauwezi kufanya chochote hapa sasa hivi. Amka tu ni tundu kamsikilize anachotaka twende. Usitetemeke basi. Wako wawili. Mkuu wa mkoa sijui na nani. Hebu nyanyuka tuondoke bwana, tuondoke. Twende twende. Unaogopa nini? Jiamini.
Huyo si waziri huyo?
Wewe sikia, umesikia? Ni waziri na amekuja hapa anakutaka wewe. Twende.
Mimi? Sasa kwa nini hajatoa taarifa?
Sasa unavyoongea hivyo hapo unamchungulia rudi basi sasa hivi nyuma kidogo. Sikiza nikwambie, anavyoonekana ni mkali huyo. Yaani mtu kiongozi wako sasa hivi hapa.
Hebu ngoja kwanza, ngoja. Unajua nataka tujipange sana kwenda kuongea pale. Si unaona mradi ulivyo?
Lakini sikia kitu umekiandika humu.
Si, nimeandika sasa unaona zimekomea bilioni 10, tulipewa bilioni 20. Hii 20 tunazifix wapi?
Tutajua bwana huko huko. Alafu kingine, jitahidi sana unavyokuwa unaongea naye, jiamini. Yaani usichezeshe macho, usifanye chochote. Yaani ule ukijiamini tu anakuelewa.
Kweli? Lakini mimi nikwambie kitu. Yaani nikikosea wewe unanisaidia, sawa? Yaani kuna namna mimi ukiona nimesahau sahau unaongezea na kwa sababu wewe mwenyewe si tulikula wote.
Sasa ndio unanisema.
Eh? Sio mimi nakwambia sasa hivi hapo sio kule ukaniachia msala. Wewe mwenyewe unajua mimi hapa hivi yani elimu yenyewe changamoto.
Usijali.
Umeona?
God have mercy upon us.
Usijali, twende, mimi niko pale karibu yako. Hata hamna shida, twende.
Na mimi ndo maana nimwambia mjomba, unaponiweka kwenye miradi mikubwa kama hii kuna muda inaweza ikanipost. Sasa wakiomba vyetu mimi natoa wapi?
Usiwaze hayo sasa hivi. Wewe cha msingi twende pale. Wewe fuata nilichokwambia. Yaani jiamini, atakachokuuliza mjibu. Usipindishe maneno, usijing'ate ng'ate kwa chochote, twende.
Sawa. Ngoja kwanza, ngoja.
Yaani mwenzako hapa tumbo lote linanibana yani hapa nilipo.
Ngoja. Inshallah.
Mimi tumbo la nyuma, twende haraka tumalizane naye ili mtu ingie mtulivu, si ndio?
Walichokifanya.
Na mimi nilikuwa najiuliza kwa nini kwenye mradi kama huu mtu eti msimamizi mdogo sio mkubwa amenenepa.
Ndo anaachwa.
Unawezaje kunenepa? Wewe tena uwai uje unieleze kwa nini unakaa ofisini mradi unabaki nje. Wewe unapigwa kiyoyozi, mradi unapigwa baridi.
Hawa wanatutania.
Kabisa.
Wanatufanyia masihala.
Habari yako?
Salama viongozi, kwema?
E, Namhitaji msimamizi wa huu mradi ni nani?
Mimi
Ah. Wewe ni nani kwenye huu mradi?
ni director mkuu.
Director?
Engineer.
Kuwa serious na uwe mkweli, kwa sababu hapa tumewekeza billions of money. Nachohitaji ni upembuzi yakinifu. Nachohitaji ni ukangabaishaji wenye matumizi thabiti, na mradi nijue umefikia asilimia ngapi. Sasa unapokuwa unaleta hizi tantalila ntulumba, nashindwa kukuelewa. Wewe kama ni umesema ni director?
Mimi ni director mkuu.
Aha, director wa kampuni gani? Kampuni yenu inaitwaje?
Kisuku.
Mbona walio saini kwenye hii kandarasi sio hao uliowataja, ila ni Kiswanswadu Enterprises Company Limited.
Hao wako wametoka wapi?
Ndio kampuni yetu.
Yaani kwa mkato ndo tunaitaga hivi.
Kuwa serious bwana mdogo, siko hapa kimasiara. Government imeinvest billions of money, bilioni 20. Kwa hiyo ninapotaka upembuzi yakinifu na kuwa exactly full mkorofi, nahitaji.
Tunahitaji kitu kizuri, kitu chenye uhakika.
Yes.
Sio kwamba na bilioni hazitumiki, zinatumika mkuu, na hata matumizi yake nilikuwa na ya document. Kila ninachokifanya tulikuwa tunaandika. Umeona mkuu, hata huu mchanga ambao unauona hapa nyuma, huu mchanga tumeutoa South Africa.
South Africa. Bonyokwa hakuwepo.
Mchanga.
Lakini mheshimiwa, hata ukiushika tu mchanga unaonekana kabisa ni mzuri sana, na hata majengo yake yatakuwa yako imara, ndio maana tumeagiza huko.
Yani huu mchanga huu umeona ulivyo mheshimiwa, sema tu hujaushika, umewahi kuniuliza. Nilikuwa nataka nikushikishe. Ukija kuushika mheshimiwa, utauona tu kuna usauzi fulani kwenye ule mchanga, kiasi cha kwamba ukijenga nyumba au jengo lolote mheshimiwa, kudondoka hesabu miaka 100.
Ni kweli mheshimiwa.
Lakini pia tulichukua ndege kwa sababu sikubeba mchanga, walikataa ile bei ya abiria, kwa hiyo ikabidi tusafirishe kwa bei ya mchanga. Tulitumia bilioni 2 kwa ajili ya usafiri.
0.6.
Pointi sita. Pointi sita. Mbona hii sita nilijitolea mimi. Lakini hiyo ndege sasa tulipokuwa tumefika Zambia, rubani akawa amechoka kwa sababu si unajua ni mbali. Ikabidi tukodi rubani mwingine wa kufika Tanzania ambaye tulimlipa bilioni 3.
Mbona unachanganya? Bilioni 12.
3 mara 4, nilikuwa bado sijamalizia. 3 mara 4 bilioni. Lakini tulipofika Tanzania mheshimiwa, mimi nilikuwa nimechoka sana, nikawa najisikia maumivu, kuchoka, na unavyojua mimi ndege sijawahi kuzoea kupanda.
Na ulikuwa unatapika sana njiani yani.
Kwenye mabonde. Kwa hiyo nikawa penyewe wamenipeleka hawa wenzangu hospitali, nikatumia milioni 7 pamoja na vidonge. Pana tulichukua shilingi ngapi?
Mheshimiwa, ilikuwa milioni 10.
Milioni 10 na vidonge vya shilingi milioni 4.
4.
Na ndo nikapewa na glucose, ndo nikapata nguvu, glucose za milioni 6.
Napenda kutambua kitu kimoja, kwa sababu huu mradi unatakiwa tuwe serious sana
Wanafanya masiala sana.
sana. Mkuu wa mkoa, hii lazima iwe very serious issue. Elimu yako ni level gani?
Na mimi vertical.
Batco?
Batiko, mheshimiwa. Wewe ushasikia elimu ya Batiko?
Sijaisikia hiyo Batco. Kwanza Batco si ni basi au?
Vertical mkuu.
Batco.
Vertical? Uko serious kweli? Kuna elimu inaitwa vertical.
Bachelor.
Wewe ume bachelor.
Ah!
Bachelor of Engineering.
Hivi unamuelewa huyo?
Yaani unajua moja ya vitu ambavyo mkuu wa mkoa nasema kila siku ndio hivi. Tusilazimishe kumpa mtu kazi kama haiwezi
Na hana uzoefu nao, hana elimu nayo.
na hana uzoefu nayo. Ndio hii mtu hata elimu yake inaleta tashwishi, vertical, vertical.
Mheshimiwa.
Haeleweki ni nini, yani hajui anachokifanya.
Mimi nakwambia tuvumilieni tu, huu mradi hautafikisha hata bilioni 100. Tutahakikisha kufika bilioni 80 tutakuwa tumeukamilisha.
Kwenye bilioni 80.
Hebu nisikize vizuri. Sijaja kucheka hapa na siko na masiara hata kidogo. Elimu yako yenyewe ina mashaka. Sasa wewe umeonekana unanidanganya.
Hapana, hakudanganyi.
Mara ya kwanza umeniambia wewe ni director.
We, nyamaza, unaongea na nani unajua?
Hakudanganyi mheshimiwa.
Nyamaza, nyamaza.
Ushawahi kukaa selo?
Sero ukiingia sekunde 2 kibonge unatoka.
Ana kilo 7.
King Pusi mnene. Sasa sitaki masiara kwenye huu mradi. Hizi ni hela za wananchi. Ni hela ambazo tunazitolea jasho sisi wananchi wa hali ya chini.
Kweli.
Kuanzia leo hii ninavyoongea, kwa sababu umenidanganya sana, kwenye huu mradi sitaki kukuona. Mkuu wa mkoa, hakikisha huyu kwenye huu mradi hayupo.
Hapana mheshimiwa, usifanye hivyo.
Na bosi wako yuko wapi?
Asante mheshimiwa.
Yuko Dar es Salaam lakini wakati tunawasiliana kwa WhatsApp.
Atakuwa kitambaa cheupe. Atakuwa anakula bata maeneo ya Sinza.
Hapo ikamwacha mtu ambaye hana uzoefu, hana elimu ya kitu chochote.
Sasa kuanzia leo hii ninavyoongea, sitaki tena nimuone huyu kwenye mradi.
Sawa mheshimiwa.
Nikimuona mkuu wa mkoa tutakosana.
Sawa mheshimiwa.
Nikimuona tunakosana.
Sawa. Sawa mheshimiwa.
Mheshimiwa ameanguka.
Mheshimiwa kaanguka.
Jamani, naombeni mnisaidie.
Anafanya masiala eh?
Sio sanaa, tunaona hali yake ilivyo.
Mheshimiwa, huyu ana act.
Naombeni tumbebe jamani.
Maigizo kama haya niliwahi kukutana nayo Lindi. Sasa yule alizimia wiki. Huyu ataamka. We, msaidizi wake kalete kanga tumpepee aamke.
Jamani,
Harakisha leta kitenge hapa.
ana hali mbaya sana sasa. Ngoja niende.
Fanya haraka lete hiyo kanga. Huyu unajua analeta masiara. Mimi masuala ya sanaa mimi nimeyafanya sana. Kwa hiyo hii
Ameshajua karibu.
haya mpepe.
Amka. Kiongozi.
Mpepe mpaka amke.
Kiongozi amka basi, director. Jamani.
Bado wapo.
Afadhali umezinduka. Nisikilize vizuri. Elimu yako ulisema elimu gani?
Certificate ila hawakunipa cheti. Nilikoswa ada.
Maana degree sasa hivi certificate.
Eleweki.
Tuelewe nini hapo?
Nilisema batiko.
Zimia tena.
Aha, amezimia. Inaonekana kanga zikimpepea anazimia. Ili asizimie tena, hebu mpigie RPC alete defender waje na rungu za kuja kumpepea.
Okay, sawa sawa mheshimiwa, sawa.
Jamani, mbaya jamani, mwe na nani mheshimiwa, naomba msaidie
Sawa mheshimiwa.
Wewe tulia.
na ubinadamu.
Nani alete defender
Director
Nani kiongozi.
ya
Sawa mheshimiwa.
Kwani mimi kosa langu ni nini?
Kwa nini unadanganya jamhuri?
Eh?
Kwa nini unadanganya jamhuri?
Mimi nimedanganya wapi? Watu wasizimie sasa.
hajadanganya, ameishiwa nguvu tu.
Si niliwaambia na glucose, si nimeniishia tena.
Anacheza na akili zetu eh?
Amezimia tena, anacheza na. Sasa sikiliza. Sasa hivi usimpigie RPC.
Eh.
Piga makao makuu ya FFU.
Sawa.
Waje pamoja na zimamoto waje. Wao wanamgonga rungu, wanampulizia na maji, ataamka huyu.
Sawa.
Na huyu akiamka nimkute Central.
Sawa mheshimiwa, sawa.
Asitoke mpaka nije.
Sawa mheshimiwa. Wanawapigia mheshimiwa.
Nyamaza basi, usilie, nyamaza. Nyamaza usilie.
Kiongozi. Udefender tena.